Mbele ya marais Samia Suluhu Hassan wa Tanzania na Yoweri Museveni wa Uganda, waziri wa nishati wa Tanzania Medard Kalemani na mwakilishi wa kampuni inayowekeza katika mradi huo ya EACOP wameweka saini mkataba huo kwa kuitambua Tanzania kama nchi hodhi ya mradi ambao kwa asilimia 80 bomba hilo linapita katika ardhi ya Tanzania kwa takriban kilomita 1147.
Asante. Naam. Makofi mengi sana. Cha Mheshimiwa Dr. Medard Matogolo Kalemani.
Kwa sasa wakandarasi wametangaza kazi kwa makampuni ya ujenzi za kimataifa kwa takribani makampuni 15 ambayo yote yataajiri makampuni ya ndani katika shughuli za ujenzi. Hizo kazi zitafanywa na Watanzania kwa asilimia 80. Lakini kadhalika kama alivyotaja mwenzetu kutoka Total, kazi zote za utoaji wa huduma zitatolewa na Watanzania.
Kwa Tanzania mradi huu utakuwa na faida kubwa.
Hizi tutapata 60% ya faida ya mapato ya ambao mradi huu utapita kwenu mliopo Uganda na nchi za jirani ya Uganda.
Kwa mujibu wa Rais Samia Suluhu, utakapokamilika utatoa fursa ya ujenzi wa bomba la gesi asilia kwenda Uganda na mataifa ya jirani.
Faida ya nne,
Utavutia wawekezaji zaidi na kuwezesha Tanzania kukusanya mapato ya takriban dola milioni 290 katika kipindi cha miaka 25 ya mradi huo.
Wanajielewa sana na wanadai.
taswira ya bara la Afrika imekuwa sio nzuri. Limekuwa likihusishwa na masuala ya vita, njaa, kutokuwa na mazingira bora ya biashara na uwekezaji. Hivyo basi mradi huu mkubwa utakaogharimu dola za Marekani bilioni 3.5 na ambao utatekelezwa na kampuni ya Total na CNOOC utasaidia kuondosha taswira hiyo mbaya.
Rais wa Uganda Yoweri Museveni ametaka wananchi wa Uganda na Tanzania kuanza kutazama fursa nyingi zitokanazo na mradi pamoja na mafuta ili kuona tija na kukuza sekta
Sana, tupigie makofi mengi sana Mheshimiwa Samia.
Na kwa bahati nzuri sisi tuna uzoefu
zingine ikiwemo za biashara.
Kwa hiyo zile sekta zingine sasa zitasaidiwa na haya mafuta.
Ujenzi wa bomba la mafuta toka Hoima nchini Uganda hadi Chongoleani katika mkoa wa Tanga hapa Tanzania utahusisha hatua kuu tano za ujenzi wa bomba lenyewe lenye urefu wa kilomita 1443, ujenzi wa vituo 8 kwa ajili ya kusukuma na kupunguza kasi
Wa waheshimiwa marais wanakabidhiana nyaraka. Asanteni sana waheshimiwa marais.
ni pia hata baadhi ya watoto wake ambao pia.
ya mafuta na ujenzi wa vituo 29 vya kupoza mabomba. Hatua zingine ni ujenzi wa vituo 76 vya kufunga valvu pamoja na ujenzi wa matenki matano ya kuhifadhi mafuta ghafi lita milioni 2.5 katika eneo la Chongoleani.
Tujiandae kwa Tanzania na Uganda. Watu wanaomba mapisha tuondoe viti vya waheshimiwa marais nyuma. Asante, tuwashukuru tuchagie mmoja hapa. Thank you so much.
Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.